Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Au ambao wanakosa kushangilia.
Wakati kiwango cha ujangili kikishuka kwa asilimia 70 na zaidi ya majangili 33,386 kukamatwa na pia tembo 500 wameongezeka kwenye ikolojia ya Selou-Mikumi kwa kipindi cha miaka 4. Ameeleza hayo Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Aloyce Nzuki katika mahafali ya 55 ya Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori.
Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali nchini, imeweka nguvu nyingi katika kupambana na ujangili na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Baadhi ya mikakati ambayo imewekwa ni pamoja na taasisi za uhifadhi za TANAPA, TAWA, NCAA na TFS kuongeza nguvu katika ulinzi wa rasilimali za wanyamapori na misitu. Lakini hiyo inakwenda pia kwenye kuajiri. Kwa mfano, mwezi Mei tu mwaka 2020 TANAPA imeajiri askari zaidi ya 500 wahitimu kutoka katika chuo hiki ili kuimarisha ulinzi katika hifadhi za taifa. Lakini katika ngazi ya kitaifa, kama ambavyo mnafahamu, sasa tumeunda jeshi la uhifadhi wa wanyamapori na misitu. Jeshi hili linaratibiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo kuna kitengo mahususi cha uhifadhi au cha kuratibu masuala ya mapambano ya ujangili pamoja na matumizi haramu ya mazao ya wanyamapori na misitu. Pia katika ngazi ya kitaifa kuna kikosi kazi ambacho kimeundwa. Kikosi kazi kina lengo la kuzuia ujangili, kinafahamika kama National Anti-Poaching Task Force.
Akitoa taarifa fupi, Dr. Nzuki amesema wanafunzi 277 wamemaliza kozi namba 55 na 11 za uhifadhi wa wanyamapori na ima sheria zilizofanyika mwaka wa fedha 2019-2020.
Kozi hizi mbili zilianza Septemba 2019 zikiwa na jumla ya wanachuo 300. Kozi namba 55 ambayo ndio inabeba namba ya idadi ya kozi zilizo mahafali zilizofanyika katika chuo hiki ni kozi ya stashahada ya awali ya uhifadhi na ulinzi wa wanyamapori ambayo tunaita kwa lugha ya Kiingereza Basic Technician Certificate in Wildlife Management and Law Enforcement. Ilikuwa na wanachuo 202. Kati ya wanachuo hao 57 ilikuwa ni 57 ambaye sawa na asilimia 28 ilikuwa ni wanachuo wanawake au wa kike, na wanachuo 145 ni wanaume. Na kozi namba 11 ya stashahada ya uhifadhi na ulinzi wa wanyamapori, yaani Technician Certificate in Wildlife Management and Law Enforcement, ilikuwa na wanachuo 98. Kati ya wanachuo hao wanawake walikuwa 16 sawa na asilimia 16 ya kozi hiyo, na wanaume walikuwa 82 sawa na asilimia 84 ya wanachuo hao 98. Hadi kufikia tarehe ya leo, yaani Jumamosi ya tarehe 12 Septemba, kozi hizi mbili zina wanafunzi 277.
Naye mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo Dr. Cuthbert Nahonyo ameeleza changamoto wanazokumbana nazo na kuiomba serikali isaidie kuzitatua.
Aidha, tunaomba wizara ishughulikie usajili wa askari wa wanyamapori wa Pansiansi waweze kupata namba ya askari ya force number kama askari wa jeshi la akiba ili kurahisisha uwezekano wa askari hawa kuajiriwa katika majeshi mengine. Tunaamini kuwa askari hawa wamepata mafunzo ya kutosha kukidhi mahitaji ya viwango kuwa sehemu ya jeshi la akiba. Tunaomba pia wizara isaidie katika upatikanaji wa vitendea kazi, hasa magari na vifaa vingine vya mafunzo porini kama vile mahema, GPS, kompyuta za porini na vifaa vingine ambavyo vinahitajika katika kufanya mafunzo ya porini. Mgeni rasmi, vifaa vya porini hutumika sana, kwani takriban ya nusu ya muda ambao wanafunzi wanakuwepo chuoni hutumia muda wao wakiwa kwenye mafunzo ya vitendo porini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vyuo vile ambavyo vinatoa mafunzo ya porini sana, field practicals, mara nyingi huwa vina gharama kubwa. Nafikiri hata chuo cha Mweka wanakuwa na gharama kubwa sana kwa sababu muda mwingi wanafunzi wanakuwa porini, na kwa hivyo vifaa vingi inaweza kuwa vinatumika sana kwa kuwepo kule porini, lakini hiyo ndio inatusaidia wanafunzi hao kupata mafunzo mazuri. Sio tu watu wanakaa tu darasani, lakini wanapokuwa kule porini ndio wanapata mafunzo mazuri. Kwa hiyo tunaomba hivi vifaa ambavyo vitasaidia kutoa mafunzo mazuri kwa vijana wetu wanapokuwa kule porini.